Hawezi kuwa anafanya kazi kiupesi wepesi tu, hata ukiulizwa changamoto za kazi yako wananisumbua na sijui hivyo. Bana, karibu sana kwenye Double XL.
Bwana, shukrani sana kabisa.
Imekuwa muda kinoma mshikaji wangu. Mara ya mwisho niliongea na bwana manager akaniambia bana, tuna jambo letu hapo kwenye Double XL, nafikiri tukifika itakuwa jambo jema sana. Leo mmefika.
Sawa sawa.
Naona tu wengine wanaenda, wengine wanaenda, uko umetulia. Kuna mtu aliwahi kuandika siku moja comment akasema huyu jamaa mumzingatii, K2ga mzingatii, sijui alikuwa anamaanisha.
Mtu kaandika comment.
Aliandika comment. Alikuwa amekuja nani, si yule ambaye alikuwa ametoka Kings, anaitwa nani yule?
Nani? Kuna Kili na Chidi. Yupi alokuja sasa?
Ya Chidi.
Chidi, yes.
Chidi ndio alikuwa amekuja nafikiri hiyo siku.
Yeah.
Alafu nyewe mumzingatii yule mwana. Sema yule mwana noma. Hivi ni kweli watu unaona kama uzingatiwi au utaratibu labda kwenye lebo uko vipi kutoa ngoma?
Hamna, sio kama sizingatiwi.
Sauti iko chini. Ni mimi au
Iko chini? Sio kama sizingatiwi, nazingatiwa sana, ila nahisi ni ile nyakati tu ambavyo mameneja wanapanga muda gani ambapo K2ga anaweza akatoa hizo ngoma zake. Na hapa unavyoona management nzima, kwa kuna albamu ya Ali kwa anashughulikia, maana hiyo ndio ilikuwa inatubana paka na sisi pia.
Okay.
Lakini sasa hivi tumeshaachia, sasa hivi mwanzo mwisho ni mpela mpela.
Kwa sasa hivi kila mtu ana uwezo kutoa ngoma yake akafanya nini nini.
Bwana, ndio maana nimekuja leo.
Asante. Asante.
Kumekucha.
Unasikia bana, unajua nimekuja nani, kuna ile ngoma ya utu ile mimi pia niko pale. Kwenye album umeshiriki kwenye kitu gani?
Sikuwa ndombolo nipo.
Peke yake.
Ah, na ndio mbona inapatikana kwenye album.
Yaani kushiriki vipi ya? Album ipo.
Yaani no, inawezekana kuna ngoma hiyo da nilivibe tukakaa na mkubwa watu tukaona hapa, hebu tufanye kitu kimoja.
Hapana. Hapana. Hamna ngoma yote ambayo nimeshiriki sasa.
Yeah.
Zaidi ya kwenye ile ndombolo, si ndio?
Yes.
Okay, nice, nice, nice.
Safi kabisa, safi kabisa.
Okay, so K2ga amekuwa anasikika zaidi kwenye ngoma za Kings Music. Labda huko ndo unawe K2ga huyo naye yumo, lakini K2ga pia ana ngoma zake yeye mwenyewe na
Bwana we.
Yeah.
leo pia ata release ngoma zake, ngoma zake nyingi. Unatoa double release ama ni ngoma moja?
Ni AP ya nyimbo tatu.
Ah, ni EP
Wow.
Nyimbo tatu tu.
ambayo ina ngoma gani? EP na ngoma tatu.
Tatu.
Kweli?
Si ndo mambo ya kina tatu za mjeda mami. Ndo hawa hawa.
Kwa siku hizi kwa afya, yani ngoma za afya.
Yaani kwa afya, sababu nyimbo zipo nyingi, utawachanganya watu. Kuna albamu ya Ali huko, ukitoa tena nyimbo nyingine ndio wachanganya.
Nice. Itakuwa nyingi. EP inaitwaje?
Kwa hiyo nimewapa tatu. AP inaitwa Safari.
Inaitwa Safari. Why Safari?
Ni safari kwa sababu muda mwingi ambao nilikuwepo, watu walikuwa wanatamani K2ga toa ngoma, toa ngoma, toa ngoma.
True, true.
Kwa nikaona ngoja basi nianze hii safari yangu hapa, sababu kama na mwaka mmoja kama na nusu hivi sijatoa nyimbo.
Yeah.
Nilikuwepo tu.
Kweli
Kwa
Yeah, true.
kabisa.
nikaona
Ndio maana hiyo comment ya Kennedy ndio inapoingilia hapo.
Kama
yes, inaingia hapo.
Yes.
hatumzingatie.
Kwa hiyo kaona kwa sababu watu wamenimisi hivyo wananiulizia kila muda, kuwapa ngoma moja ni kama kiu yao haitoisha hivi, yes.
Hujakata kiu.
Kaona bora niwape tatu. Pia hizo tatu pia bado nalalamika. Ungetuongeza bwana. Inaambia nitaongeza, subirini.
Sema
Yes.
Okay.
wasipaliwe, wape hiyo kidogo kidogo.
Tuwape yote.
Safi. Kwa hiyo EP inaitwa Safari.
Ngoma zinaitwa Safari. Ngoma zinaitwaje?
Yeah.
Ngoma ya kwanza kwenye hiyo EP inaitwa Ni Wewe, ambayo inahusiana na masuala ya mapenzi, kumsifia bibi wako.
Okay.
Na Kings Music bwana, mahaba nayo yamejaa kule.
Ada.
Mapenzi ni mengi sana mimi naona.
Wanachuo kule.
Kule.
Sawa.
Maneno hayo. Ngoma ya pili inaitwa Danga, imewazungumzia watu ambao waliodangaji
Wanatafuta kitu kwa mamake, maana halisi ya kudanga.
wanaosafiri safiri.
Unamsikia anavyosema wanaosafiri kwenda wapi?
Wanaosafiri safiri. Hapa hapa tu.
EP yenyewe inaitwa
Kwa hiyo kila
Wanaotembea.
Safari.
anayesafiri ndo
Mimi sasa kwenye huo wimbo ndo utajua nini nazungumzia. Hiyo nimezungumzia tu.
maana juzi kati hapa watu wale wanaofanya ile series ya nani, tamthilia ya Danga, wanakuambia Danga sio kama vile ambavyo watu wanatafsiri. Danga ni hustler, yule mtu ambaye ana hustle,
Actually kwa Kiswahili, yes. Maana halisi kwa Kiswahili.
Danga maana yake ni utafutaji.
ni utafutaji.
Yes.
Kwa hiyo sasa ndani wewe umewazungumzia watafutaji.
Unajua watafutaji.
No, okay, sawa.
Yes. Ila utajua ndani kilichozungumziwa.
Sawa, ya tatu.
Ngoma ya tatu inaitwa Goma. Ngoma fulani hivi ni mdundiko ambao nimejaribu kuingia kwenye stereo, maana kwa watu kama hawajaamini hivi, lakini ndo nishaingia sasa.
Goma hilo. Ete, ume switch, yani kama ume switch fulani humo ndani.
Yes. Nimekaa vizuri sana.
Nice one. Production ni nani? Yote hizo ngoma tatu ni nani?
Ni Wewe ni Debe producer na mixing imefanya Yogo.
Oh, oh. Ah.
Danga producer ni Swabri na Goma pia ni producer Debe, remix eti mixing kafanya Yogo.
Ah, nice.
Yogo.
Yes.
Bwana Kipara.
Wana kipara.
Bwana Kipara au sio? Sawa.
Nice, nice, nice.
Yes.
Mimi kiukweli nimeifurahia EP yako. Kabla sijaisikiliza, nimefurahi wewe kutoa EP.
Haiwezekani. Okay.
Nimefurahi kwa sababu unajua wasanii wengi ambao wanafanyaga muziki as a group Waga hatuwafaidi sana.
Kabisa.
Yeah, hatuwafaidi sana. Unakuta kwenye ngoma ya Kings Music mpo wanne, mpo wangapi, so huyu ataimba, ataimba, ataimba. Ngoma ni tamu lakini hatuwafaidi vizuri. Kwa hiyo kama hivi unakuja na project yako ya ngoma nyingi bado tunamjua sasa K2ga
Yes.
K2ga ni nani?
vizuri. Yeah. So kwa
Sawa.
Sawa sawa.
hiyo DJ D Omi yuko hapo na soon tunaenda kuzisikiliza kidogo.
So tunazicheza zote au?
Haina shida.
Diome.
Omari, hebu
We jitu kakaangu, au sio?
tule hayo matunda huko.
Yaani haina shida.
So tunaanza na ngoma gani, inafuata gani na kwa sababu gani na kwa sababu gani?
Kama zilivyoanza, ongeza ikaanza na ni wewe, Danga, Goma.
Kama zilivyojipanga eh?
Yes.
Sawa, let's go.
Mimi nafikiri kwa sababu unakaribia kusafiri na team Double XL inakaribia kusafiri, tuanze na Danga kaka.
Kennedy, kweli umependa danga?
Pote lea pote mami, Danga, Danga sikutafuta.
Danga.
Bana, EP ya K2ga hii hapa. Tusikize ngoma zote tatu.
Tuga ntapuliza tarumbeta hiyo pote kujua kwamba nimepata yule nilomchagua, na kwanza anapupa ndo kwanza ananitekea ananibembeleza, jamani la napewa uniparani wewe. Yeah.
Sasa this is my jam.
Yes,
Ile danga nimemwachia mami.
mimi nimependa goma. Nimependa goma, nimependa danga. Na itakiwa tuanze kwenye ni wewe, alafu tuende sasa tunapanda mdogo mdogo.
Sasa huku naishi huku mdogo wangu.
Lakini tumeanzia high, tumerudi ya ishi hapo mdogo wangu, nakujua pazuri.
Huko. Si ndio? Unatafuta namna kumbembeleza unakosa, unachukua tu ngoma unacheza.
Nakwambiaje? Najua mnarahisishiwa mambo mengi sana.
Una marinate. Ni wewe unaona okay.
Nice one. So hiyo ni EP ya K2ga inaitwa Safari. Tume review hapo ngoma tatu. Ya kwanza ni Danga, ya pili kwa kuanza tumeanza hapo, umesikiliza Danga, ikafuata Goma, na hii ambayo umetoka kuisikiliza now inaitwa Ni Wewe. Umeona? So watu wanaipata wapi hii EP? Taka kuisikiliza, kudownload na kila kitu.
Inapatikana kwenye platform zote, kwenye
Platform zote.
Zote.
zote zipo.
Nice, nice one. So
Kwa jina hilo hilo tu K2GA.
2 ni ya mbili.
K ni K2 namba 2 GA.
GA, nice one, nice one. So Kennedy, umeelewa sasa vile ambavyo nilisema tulitaka sasa hawa watu tuwafaidi sasa wenyewe kwenye ngoma zao.
Yes. Nimeelewa. Nimekuelewa mdogo wangu.
Hapa nasubiri tu kuona na performance yake itakuwaje.
Sasa kwani mmesahau?
Jamani,
Performance ya kwanza hizi ngoma ambazo umezisikia kwenye EP inafanyika tarehe 11 Disemba kwenye stage ya Extra Universe.
Extra Universe.
alafu hutuamini sasa.
Bwana,
Kwa mara ya kwanza sisi ndo tunapanda hiyo stage.
ndio unapanda stage kwenye Extra Universe kwa mara ya kwanza?
Yes. Kwa hiyo
We.
Ah, kweli.
Unakuja kufanya maangamizi
itakuwaje?
Sasa kaka usipanie sana.
pale.
Kwani kinachotokea ndo hapo hapo.
Okay, sawa sawa.
Mauaji.
Bana K2ga kupitia Instagram unakupata kama
K2GA underscore TZ.
K2GA_TZ.
Yes.
Anawakilisha Ukonga pale nini? Mi Ukonga na anti yangu pale. Shaka kaa Ukonga kidogo pale. Wewe umepanda ndege mara nyingi kwa sababu umekaa stand ya ndege.
Kabisa.
Jamani.
Maneno hayo.